Sana. Ni aibu kwa wakaguzi kuona mkaguzi wa nje anakuja kuikagua taasisi, anaona mapungufu, alafu wewe mkaguzi ambaye upo katika taasisi huoni yale mapungufu. Ni aibu. Sijui mnanielewa vizuri? Umeelewa vizuri? Ukitaka kusafisha ua wa mwenzako, kwanza unaanza kusafisha wako vizuri, si ndio? Niwaombe sana, nimezungumza hapa vizuri sana, mkaguzi ni jicho la taasisi. Sasa jicho ambalo katika wizara yetu ya maji, kwa maana wakaguzi wangu, basi majicho yenu yasiwe chongo. Wote tunao macho, lakini kuna wengine macho yao unaweza likawa chongo, huoni. Naomba sasa mliweke vizuri jicho liweze kumulika, si kumulika tu kwa maana nini, na kutushauri viashiria kabla tujaenda kwenye matatizo. Hapa kuna 1, 2, 3, 4, 5 lazima yafanyiwe kazi. Msisahau kwamba mkaguzi wa ndani ni sehemu ya taasisi.
Wakaguzi wa ndani wakuu katika mamlaka hizi za maji wamewekwa katika nafasi za chini ukilinganisha na wakuu wa idara, hivyo kuathiri utekelezaji wa majukumu ya kikaguzi katika maeneo yafuatayo. A. Kukosa uhuru, yaani independence and objectivity, pindi anapokuwa na wajibu wa kumkagua mkuu wa idara ambayo yuko juu yake kimamlaka na kimaslahi, hivyo kuafifishwa. B. Wakuu wa idara kuwa na nguvu ya kumwazimia mkaguzi wa ndani mkuu kwa kuwa yuko chini ya wakuu wa idara kimamlaka, hivyo kuathiri utendaji wa mkaguzi.
Ndiyo jicho letu ndani ya taasisi zetu, kwamba kabla ya kuonwa kule nje na wale wakaguzi wengine wa nje, hawa ndio ambao wana jukumu la kuweka mambo vizuri ndani ya mamlaka zetu na taasisi zetu. Kwa hiyo kwa kifupi, si watu wa hatuwezi kuwaandamine, tunatambua umuhimu wenu, lakini kikubwa tu ni kwamba katika utekelezaji hata wa majukumu yenu tuangalie namna ambavyo tunashirikiana basi na watendaji wengine au watumishi wengine wakiwemo wakuu wa idara pamoja na wakuu wengine wa vitengo, kwa sababu kwa uzoefu wangu mfupi tu ambao nauona ni kwamba kumekuwa na hali fulani ya kipolisi, kwamba nyinyi mnachukuliwa kama polisi ambao sasa kazi yenu ni kutafuta makosa ya mkuu wa kitengo kwamba amekosea wapi, alafu sasa ndio mshughulike naye. Hiyo mentality naomba tu tufanye kazi kwa pamoja tuiondoe, na itawezekana kabisa pale ambapo sisi wakuu wa taasisi mtakuwa mnatushirikisha kwa ukaribu.